Kuna sintofahamu nyingi sana katika kanisa leo kumchanganya Yesu Kristo na Mungu Baba. Lakini pia kuna sintofahamu kubwa sana katika kanisa kumchanganya kati ya Yesu pamoja na Kristo. Kuna watu wanaona Yesu na Kristo ni kitu kimoja, lakini Yesu na Kristo ni vitu viwili tofauti kabisa, na unahitaji maelezo ya kutosha kuweza kutofautisha Yesu Mnazareti na Yesu Kristo. Kwa hivyo darasa letu la leo nataka tujikite hapa, kwa sababu katika kueleza injili ya ufalme wa Mungu nimekuta pana shida hapa, pana shida sana. Ukiijua injili ya ufalme wa Mungu unaelewa tofauti ya Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, tofauti yake ni nini pamoja na Yesu Kristo. Lakini pia unaweza ukafahamu tofauti iliyopo kati ya Yesu na Kristo. Kuna tofauti kubwa sana wapendwa, kati ya Yesu Mnazareti pamoja na Yesu Kristo. Kwa hivyo usitoke katika darasa hili ili tuweze kupata faida kubwa sana kutokana na somo letu. Tuanze somo letu kwa kuitizama Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndiyo huu, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Neno la Mungu linatuelekeza wapendwa. Neno la Mungu linatuelekeza kwamba tumjue ili tupate uzima wa milele, ili tupate uzima wa milele tumjue Mungu wa pekee tena wa kweli. Wa kweli. Yaani miungu iko mingi, unaweza ukawa unamjua Mungu ambaye sio wa kweli, lakini tunayetakiwa kumjua ni Mungu wa pekee wa kweli mpendwa. Lakini tunatakiwa tumjue Yesu Kristo aliyetumwa, Mungu wa pekee wa kweli, ambaye ni Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Alimtuma Yesu Kristo hapa duniani ili kupitia yeye sisi tuweze kupata uzima wa milele. Hili jambo ni muhimu. Sasa leo sitaki kuingia sana katika andiko hili, lakini nataka tumwangalie huyu Yesu Kristo aliyetumwa ni nani. Kabla hatujamwangalia Yesu Kristo, tumwangalie Yesu Mnazareti. Yesu Mnazareti. Injili ya Yohana sura ya 18 mstari wa 5 inasema kwamba kuanzia mstari wa 4, basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yesu akawaambia, ni mimi. Hapa Yesu wakati anakaribiwa kukamatwa, wale waliotumwa kumkamata walikuwa wanamtafuta. Tunaelewa habari za Yuda alivyokuja kumsaliti. Wakasema wanamtafuta Yesu Mnazareti. Akasema Yesu Mnazareti ni mimi. Kwa hivyo wao walikuwa wamtambui kama Yesu Kristo. Wayahudi hawakumtambua kama Yesu Kristo, walimtambua kama Yesu Mnazareti. Na wao walipinga kwamba huyu Mnazareti sio Yesu Kristo, hana cheo cha Kristo. Kwa hivyo imani ikawa kwa wale Wayahudi ni kukubali kwamba huyu Yesu Mnazareti ni Kristo. Kwa hivyo Yesu bila Kristo alijulikana pale kwao Galilaya mpaka kuja Yerusalemu anakamatwa, anajulikana kama Yesu Mnazareti. Manake Yesu walikuwepo wengi, japo sio jina lenyewe halisi alilokuwa anatumia pale. Lakini twende na hili lila Yesu. Yesu walikuwepo wengi, Yahshua walikuwepo, Yehoshua, Yashua, wherever. Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Yaani alikuwa na sifa zote za kibinadamu. Alizaliwa na mwanamke, Japo alizaliwa bila baba, lakini mimba miezi 9 alikuwa anakula, anakunywa, anasinzia. Alikuwa na tamaa zote za kibinadamu ambazo binadamu yoyote anakuwa nazo. Alikuwa ana sifa zote za kibinadamu kama nilivyoeleza. Kwa hivyo Yesu Kristo anajulikana kama mwana wa Adamu ndani ya Biblia, Agano Jipya, kwa zaidi ya mara 80, yeye mwenyewe akijiita Son of Man, mwana wa Adamu, akijiita kama mwana wa Adamu kwa zaidi ya mara 80 ndani ya Agano Jipya. Kwa hivyo ukisema mwanadamu, hata mimi ni mwanadamu, hata wewe ni mwanadamu, manake alikuwa anatufundisha kwamba yeye is a human being 100%. Sifa ya pili ziko, tunaweza tukaongea mambo mengi, lakini jambo la pili kuonesha kwamba Yesu Kristo hapa duniani alikuwa ni mwanadamu 100%. Miongoni mwa jambo ambalo halijulikani kwa mwanadamu wala kiumbe yoyote duniani aliyopo hapa duniani ni siku ya mwisho itakuwa lini. Kwa hivyo Yesu mwenyewe hakujua mwisho wa dunia utakuwa ni lini, isipokuwa alisema kwamba ni Baba ndiye anayejua habari za mwisho wa dunia. Hebu tuangalie katika Injili ya Marko sura ya 13 ule ule mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba, ila Baba. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Yesu Kristo juu ya saa ile, juu ya dunia kufika mwisho, hata yeye hakujua itakuwa lini. Aliyekuwa anajua kwamba mwisho wa dunia utakuwa lini, yeye Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, naye amekuwa akijiita kama mwana wa Mungu, yeye kama mwana wa Mungu, habari za mwisho wa dunia utakuwa lini? Walipomuuliza hilo swali, alisema hakuna anayejua hiyo taarifa isipokuwa Baba. Hata malaika wa mbinguni hawajui hizi taarifa za kwamba mwisho wa dunia utakuwa lini. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa ni 100% a human being like you. Alikuwa ni 100% a man, a human man, a human being like you. Alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa hivyo hapa neno la Mungu linasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, ambaye ndiye Baba wa mbingu aliyemtuma Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia kwamba huyu Baba Mungu wa pekee wa kweli ndiye anayejua mwisho wa dunia utafika lini, lakini mwana wala malaika mbinguni hakuna anayejua. Lakini Yesu tofauti na wanadamu wote duniani, alikuwa ni mtu ambaye hakuzaliwa kwa mwanaume na mwanamke kuingiliana. Sababu kubwa ni nini? Kwa nini Yesu Kristo alizaliwa bila baba? Manake kuna watu wanasema bwana ni mwanadamu peke yake ambaye, ni kweli Yesu hapa duniani ni mwanadamu peke yake ambaye alizaliwa bila mwanaume na mwanamke kuingiliana. Sababu kubwa ya Yesu Kristo kuzaliwa bila baba, kwanza lazima tufahamu ndugu zangu kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa sababu ya misheni mbili. Yaani Yesu Kristo alitumwa hapa duniani kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, mfalme kutawala, awe mfalme wa Israeli. Lengo la Yesu, ukisoma Isaya 9:6, ni kuja kuikalia nyumba, kukikalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndio kusudi la Mungu kumleta, kurudisha ufalme wa Mungu katika nyumba ya Yakobo. Ukisoma ile Luka 1:30 mpaka 33, ataimiliki nyumba ya Yakobo, atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Lakini iwapo wale wa Israeli, iwapo makabila 12 ya wana wa Israeli watamkataa kwamba Yesu ndiye Kristo, ndiyo mfalme, sasa akawa ana misheni namba 2 ni kuipatanisha, ikawa ni kuipatanisha dunia.
Kwa hivyo lengo la pili, alikuja kama kuipatanisha dunia, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa ana watoto wake ambao ni nyumba ya Yakobo. Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kutawala hii dunia kupitia kizazi cha Yakobo ambaye ndiye Israel. Tunaona ufalme wa Solomon, ufalme wa baba yake Daudi. Alafu Yesu ndiye akaja kumrithi Daudi, ili kupitia Yesu Kristo na wana wa Israel Mwenyezi Mungu aweze kuitawala hii dunia na hiki kizazi cha Yakobo kiwe kama royal family. Baada ya wale wa Israeli kumkataa, Yesu Kristo akawa na kazi ya kuipatanisha dunia, kuwafanya watu wa mataifa waweze kupokea baraka ya Mungu, kuzaliwa nao kuwa wana, watu wa mataifa Gentiles, Gentiles kuwa wana. Kabla ya hapo wana walikuwa taifa la Mungu, walikuwa ni wana wa Israeli. Lakini baada ya kumkataa Yesu Kristo, baada ya Waisraeli kumkataa Yesu Kristo, akawa na misheni namba 2, aweze kuwafanya watu wa mataifa, watu ambao sio kizazi cha Yakobo, wafanyike kuwa mwana. Ili wafanyike kuwa mwana, lazima wasamehewe asili ya dhambi ya Adam na Hawa, asili ya dhambi. Yaani ili watu wa mataifa, ili mtu ambaye sio kizazi cha Yakobo aweze kufanyika kuwa mwana wa Mungu, inabidi asamehewe dhambi zake, atokane, awe nje ya ile dhambi ya Adam na Hawa ya pale Eden. Hiki kizazi cha Yakobo, Mungu alikisamehe dhambi hii kupitia ile sadaka ya Ibrahimu kumchinja mtoto wake, kupitia kondoo. Yule mwana kondoo ambaye Ibrahimu alipewa amchinje, badala ya kumchinja mtoto wake, ndiyo iliyosafisha dhambi ya kizazi cha Yakobo, ile ya Eden, dhambi yetu ya asili. Kila binadamu anazaliwa na asili ya dhambi kutokana na dhambi ya Adam na Hawa pale Eden. Sasa wana wa Israeli walisamehewa dhambi hii kupitia Ibrahim kutoa sadaka ya kukubali kumchinja mtoto wake. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba akasema chukua mwana-kondoo, akamchinja mwana-kondoo. Kwa hivyo kizazi cha Israeli kikasamehewa ile asili ya dhambi, kikawa kina kazi ya kuzitii na kuzifuata zile amri 10 ili waweze kuwa na upendo wa Mungu Baba. Lakini watu wa mataifa sasa, nani anayetuchinjia kondoo? Nani anayetuchinjia kondoo ili tuweze kusamehewa asili ya dhambi yetu? Ikawa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu akaja pia kama kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hebu tusome Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 na mstari wa 36. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu Kristo akawa anajulikana kama mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 36 unasema, akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Kwa hivyo ili aweze kufanyika sadaka, ili iwe ni sadaka ambayo itakuwa ni acceptable, inakubalika kuusafishia ulimwengu dhambi nzima ya wanadamu, ilibidi awe mwanadamu ambaye hakuzaliwa na ile asili. Ilibidi awe mwanadamu ambaye hana asili ya dhambi ya Adam. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye akazaliwa bila baba, kwa neno la Mungu. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kwa neno la Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu asiseme, lazima ufahamu mpendwa, kwamba kwa nini ni mwanadamu asilimia hapa duniani lakini azaliwe bila baba. Sababu ni kubwa, ni mbili, kwamba Yesu Kristo alikuja kama mfalme wa Israeli, na yeye anasema katika Injili ya Mathayo kwamba sikutumwa isipokuwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Injili ya Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 24 unasema, Yesu anasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ukisoma hata Mathayo 10:7 anazungumzia akiwaelekeza wanafunzi wake wasiende nje ya nyumba ya Israeli. Kwa hivyo kwa nyumba ya Israeli hakuja kuhubiri damu hakuja kuhubiri msalaba, hakuja kuhubiri imani, alikuja kuhubiri ufalme wa Mungu. Ukisoma Injili ya Luka 4:43 anasema, sikuja isipokuwa kazi yangu nimekuja kuhubiri ufalme, sikutumwa. Ukisoma Luka, ngoja tusome ile Luka 4:43. Ni muhimu kufahamu hivi vitu wapendwa, ni muhimu sana kufahamu vitu. Yesu Kristo katika ile Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa 43 anasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Na hata alipofufuka akaulizwa na mwanafunzi wake, ile Matendo ya Mitume ile sura ya 1 mstari wa 3, anasema wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kutesa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hata baada ya kufufuka siku 40 akizungumza na wale wanafunzi wake masuala yanayohusu ufalme wa Mungu. Na mwanafunzi wake akamuuliza, mstari wa 6, basi walipokutana wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Wakati huu sasa baada ya kufufuka ndio wakati wa kuirudishia Israeli ufalme? Akamwambia, sio jukumu lenu kuuliza habari za nyakati na majira. Kwa hivyo Yesu Kristo mission yake namba 1 ni kukikalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Alikuja kufanya mapinduzi katika serikali ya Pilato, kumfukuza Kaisari, kuwafukuza Warumi pale. Walipomkataa, mission namba 2 ikapokea pale kwamba inabidi afanyike kuwa sadaka. Kwa hivyo ilibidi aweze kuuawa, kuchinjwa, ili watu wa mataifa waweze kufanyika kuwa wana. Kwa hivyo Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa, kwa watu wa mataifa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo kwa maelezo haya sasa, kwa maelezo haya tumejifunza kwamba Yesu Kristo alikuwepo hapa duniani kama mwanadamu 100% aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kurudisha ufalme wa Israeli uliokuwa umepotea baada ya mfalme Sulemani kuondoka katika dunia. Lakini iwapo wale wa Israeli, nyumba ya Yakobo itamkataa, basi akawa na misheni namba 2 ya kuipatanisha dunia. Gentiles, watu wa mataifa, watu ambao hawako katika makabila 12 ya nyumba ya Yakobo waweze kufanyika wana. Lakini vipi wanafanyika kuwa wana? Ilibidi kwanza ile asili ya dhambi waweze kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya imani, kwa kumkiri kwamba Yesu alikufa na kufufuka na damu yake iliukomboa ulimwengu. Kwa hivyo hii ndio mission ya kuwepo hapa duniani. Lakini Yesu anaporudi sasa, anarudi kukitafuta kiti chake kile kiti ambacho malaika alimwambia Mariamu kwamba atakikalia, akukikalia na kidai. Ndio maana alimwambia Pilato kwamba ufalme wangu sio huu. Tutakuja kujifunza vizuri. Alimwambia ufalme wangu sio huu. Anamwambia Pilato kwa sababu wale wenzake, ndugu zake wameshamkataa. Sasa yule Mrumi ataweza kumwambia habari za ufalme wa Mungu wakati ndio ambaye alitakiwa kumpindua. Kwa hiyo akamwambia ufalme wangu mimi sio huu. Maana yake atakapokuja ndipo atakuja. Ukisoma ile Injili, ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo 1 mstari wa 5, maandiko ni mengi sana, maandiko ni mengi sana wapendwa. Ukisoma Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 5 nasema, tena zitokaze kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Kwa hivyo Yesu alikufa alafu akazaliwa wa kwanza, akafufuka. Na yeye ndio mfalme Wa wafalme wa dunia, mkuu wa wafalme wa dunia. Kwa hiyo atakapokuja anakuja kutawala katika dunia hii.